Pointi ya mwisho, hii ni special kwa ajili ya vijana. Jana nyewe wenzangu na mimi ushaingia huku, usianze kuwaza kuacha mume, achana ni marufuku kuachana. Sawa? Eh, huyu mume ni huyu. Hii special kwa ajili ya vijana na wazazi, mnasikia, naombea watoto wenu. Mwenza asiye sahihi ni adui wa watu. Vijana na singles wote, single, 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 single people, singles. Singles is special for you. Mwenza asiye sahihi anaweza akawa adui wa hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia, sijafanya utafiti, sianze kutaja mambo ya asilimia. Asilimia kubwa ya mafanikio ya mtu yanatokana na mwenza wake. Mwenza wako, mume au mke, ana nafasi kubwa kwenye mafanikio au kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na mwenza ambaye sio sahihi, kuna hatari ya kutokufikia ndoto zako, kwa sababu kila ukijaribu kupiga hatua anakuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ukijaribu kufanya ili kwamba Bwana akufikishe, anakurudisha, na huwezi kuzuia. Kama upate neema ya Mungu, gharama yake ni kubwa sana ya kuzuia. Aidha ukubali ndoa ife au ukubali usione hatima kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kijana ambaye bado au single yoyote ambaye bado haujapata mwenza, hakikisha unakuwa makini sana kwenye uchaguzi wa mtu utakayeishi naye maisha. Yule amebeba hatima. Hatima yangu, sehemu ya hatima yangu amebeba huyu baba. Sehemu ya hatima ya huyu baba nimebeba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja wetu kati ya sisi wawili asipo alijua, ndio maana aliniambia mke wangu, angalia kwenye matumizi yako. Alijua hapa hakuna sehemu tutaenda. Alikuwa ameolewa na mwanaume mpumbavu. Yeye alikuwa anasema hivyo Nabali, kwamba alikuwa ni wafanyakazi wa Nabali walikwenda sehemu moja, wachungaji wake wakakutana na majeshi ya Daudi. Daudi yupo kule, akawatunza wale wafanyakazi wa Nabali, wakala wakanywa, akawahifadhi sana. Walipoondoka, Daudi naye akapata shida, akasema kuna yule mtu mkuu sana, kwa Nabali alikuwa ni mtu tajiri sana. Akasema nendeni kwa Nabali mkatuombee chakula, tumeishiwa chakula, mwambieni ni sisi ni wale ambao tuliwasaidia vijana wako. Biblia inasema wakamkuta yule Nabali, akamwambia Daudi ndo nani? Nimeleta vitu vyangu, vyakula vyangu nimpe Daudi na tokeni hapa. Akawafukuza wafanyakazi wa Daudi. Wafanyakazi wa Daudi akamwambia Daudi, yule mtu ametufukuza na ametukashifu sana. Mfanyakazi mmoja akamwendea Abigaili, akamwambia Abigaili, mama, wafanyakazi wa Daudi wamekuja, wameongea na baba, ameomba tupe chakula, baba amewatukana. Abigaili akasema Yesu wangu. Kule Daudi yuko anajipanga, anasema nakwenda kuteketeza Nabali na familia. Daudi alikuwa mwanajeshi, alikuwa uwezo kupigana vita sio kawaida. Akamwambia wanajeshi, kamata, chukua mapanga, chukua mishale, nakwenda kuangamiza familia yote, tunaua kila kitu. Panda farasi. Daudi amekasirika, hasira zimepanda, mishipa imesimama hivi, amekasirika mpaka mekundu. Abigaili yule mwanamke aliposikia, akapika chakula, akaita wafanyakazi wake, akapanda bila kumwambia yule mume wake, akapanda punda, akaanza kukimbia kwenda kwa Daudi. Akamwona Daudi anakuja kwa mbali. Abigaili akashuka, akapiga magoti, akamwambia, Bwana wangu, tafadhali usiangamize familia yangu, nisamehe, chakula hichi hapa chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akagairi kwa Nabali. Nabali hana habari, anaendelea nendeni ujinga mwenzenu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke akaiokoa familia yake. Haleluya. Lakini Nabali alitaka kusababisha hatima ya Abigaili na familia yake isifikiwe. Mwanaume mpumbavu, mke mpumbavu ataiua familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenza asiye sahihi atakuharibia kile unachokitamani kwenye maisha yako. Ni vizuri mabinti zangu mlioko hapa, jifunze tafuta Mungu kwa habari ya mtu sahihi. Usije ukakosea. Heri uchelewe kuolewa, chelewa tu kuolewa, lakini upate mtu sahihi. Sasa kuna wengine wako hapa, ukiwaambia ni heri uchelewe kuolewa, upate mtu sahihi, kila kakichumbiwa kanakataa, kila kijana anakataa. Sasa unamuuliza, umekataa, umeomba? Umeomba. Kabla hujamkataa kijana, kamuulize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti mpo humu ndani? Mpo? Kabla hujamkataa mtu, nenda kamuulize Bwana, Bwana, hivi inawezekana ndio huyo sahihi kwako. Yesu asifiwe sana. Hakikisha unapata mtu sahihi, na mtu sahihi haangalii kwa nje. Makalio hayana nafasi yoyote kwenye ndoa. Makalio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayana nafasi yoyote. Mweupe si mweupe, ule weupe wala hakusaidii chochote. Si macho ya gololi sijui. Haya macho ya gololi wala hayana nafasi yoyote kwenye ndoa. Biblia inasema hivi, ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe.
Ni heri pete, ni heri pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe kuliko mwanamke mpumbavu. Yaani mwanamke mweupe mzuri na shape, ana macho ya gololi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa sio sahihi, hauta uzuri wake, hata kama ni nyau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile pua hautaiona kabisa, ile pua ya kuchongoka, napenda macho yanaoga yanazunguka zunguka hivi. Yaani ukiona kama ya macho, mbona kama ya mapaka yale ya usiku. Na wakati ulikuwa unamuona macho yake mazuri, macho ya mwanamke. Lakini sio kama mapaka, yani amekuudhi, umemchukia kwa tabia zake mbaya. Unamchukia tu. Yaani ile shape nini? Kaliosi amekaa moja kubwa lingine ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwanamke sio. Yaani ulikuwa unajisifu ni miguu ya miguu kama bia. Sijui nene, manene mno. Kwa nini? Ulitazama nje, hakuna mwanamke mzuri nje. Mwanamke mzuri ni ndani. Haleluya! Mwanaume mzuri, hakuna mwanaume mzuri nje. Mwanaume mzuri ni ndani, utu wake wa ndani. Nawafundishaga hivi mabinti na vijana wanaokaribia kuoa, ambao wamepitia kwa Adamu, baby, Adamu, baby, Ben, baby, Joseph na wengine. Haleluya. Leo unamuoa Glory. Huyu Glory huyu, huyu Alfonsina huyu, huyu Noela mke wa Ben. Unayemuona huyu sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwanangu Faisal, huyu Sara sio yeye. Haleluya. Kuna Alfonsina utamuona baada ya kufunga ndoa. Ukishafunga ndoa hapa tunainama, tunainuka, tunaenda ukumbini. Ukishafunga ndoa mnarudi nyumbani. Siku ya kwanza utamuona yule Eliza uliyemuoa hapa, bado anakuwa haja. Baada ya siku ya pili anakuja Eliza, anakuja sasa Alfonsina yule wa ndani na Adamu yule wa ndani, wanakutana hapo, wajuani. Wewe sasa so wewe wapi? Tuna hapa hapa. Wewe ndio ndo mimi mke wako. Mimi ndo wapi? Usikujui ndo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.